It will be from 28th of November up to 30th of November.
Maelfu ya wadau mbalimbali pwani mwa Kenya kutoka sekta za utalii, uchumi samawati na utamaduni wanatarajiwa kuhudhuria kongamano la tano kuhusu uwekezaji chini ya mwavuli wa Jumuiya ya Kaunti za Pwani kuanzia tarehe 28 mwezi huu hadi tarehe 30. Kongamano hilo litaandaliwa jijini Mombasa. Zaidi ya wawekezaji 1,000 wakiwemo wa kigeni wanatarajiwa kuhudhuria, lengo kuu likiwa uimarishaji sekta hizi kupitia ajira, na huku kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa kilimo na uchumi samawati.
The importance of this function or this conference is to make sure that we all stand as one, not work in silos but to work together. The main theme will be agriculture and blue economy. And we will have an opportunity for the different coastal counties to showcase their priority projects so that it is all very clear that we are very serious and we want to work together to make sure that we open up the economy of the coastal counties.
We are making Mombasa investment hub. Please, you're welcome. Come and enjoy the luxury of Mombasa. Is also a tourism investment hub.
Kitovu cha pwani nzima ni Mombasa, na huu uchumi mkubwa wa pwani nzima huwa unaanzia hapa Mombasa, kwa sababu ya bandari, kwa sababu ya uchumi samawati ambao tuko nao.
Kulingana na Waziri wa Utalii, Utamaduni na Biashara Mombasa, Bwana Osman Mohamed, Jumuiya ya Kaunti za Pwani inalenga kutumia fursa hiyo kuwavutia wawekezaji zaidi ili kuwekeza katika kaunti za Pwani kwa ajili ya kukuza uchumi wa Pwani.
Pia tutakuwa na nafasi ya kupata wale investors wengine wakuje pia waoneshe nini yao. Makusudio kubwa sana ni kuhakikisha kwamba investment wale wadogo SMEs wote wapate kupata opportunity katika hii Mombasa County, na si Mombasa County peke yake, jumuiya ya kaunti zote sita. Vile vile kuna mambo ya agro business. Wale investors pekee ambao watakuja ni karibu 1,000. Hawa ni investors peke yake. Kwa hivyo tunatarajia watu karibu 20,000 ama 25 watakusanyika hapa katika hii kongamano.
Aidha, mkurugenzi mkuu wa Jumuiya ya Kaunti za Pwani Bwana Emmanuel Nzai ameelezea juhudi za Jumuiya ya Pwani ambazo zimefanikisha kuhakikisha Pwani imejiweka katika nafasi nzuri ya kuvutia wawekezaji wengi.
Katika kaunti zote hizi sita wamepitisha shirika la kuleta uwekezaji, Mombasa Investment Corporation. Hiyo ni hatua kubwa ambayo jumuiya tumekuwa tukishughulikia katika hii miaka karibu 5 iliyopita, ya kwamba kila kaunti hizi zote sita ziwe zina shirika maalum za kuleta wawekezaji. Kwa sasa Mombasa, Kilifi, Tana River na Taita Taveta, haya mashirika yamewekwa, kuna boards ambao wako na hayo. Hiyo ndio moja lapo ambalo tutaonyesha wawekezaji kwamba tuko tayari kabisa kufanya biashara na tuna vifaa maalum ambavyo vimetengenezwa ili kufanya hii biashara na uwekezaji uwe ni rahisi.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni John Vincent.